Ni kuendelea kufuatilia. Ukiendelea kufuatilia, Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kadiri ambavyo mtazamaji na msikilizaji wetu ataendelea kusikia, imani yake itakuja. Nina uhakika kwa sababu katika kipindi hiki cha Operation Komboa kuna neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu analiachilia, kuna ushuhuda ambazo huwa tunazisikia na kuziona, hizo zinamfanya mtu ajengeke kwenye imani kiasi cha kwamba atakuwa tayari kupokea kwamba na mimi sasa ni zamu yangu, kama naona huyu. Maana watu wengi ambao walikuwa wengi tu hapo zamani walikuwa hawawezi kuamini kwamba labda watu wanapangwa.
Ndio, lakini Pastor Ima, pale tunaona mtume anavyoachilia upako kwa wale ambao hawajiwezi pia, ambao wamelala kabisa chini.
Yeah.
Kabla hujaendelea kutuambia ulichokuwa unakiongea, kwa imani ile ambayo tunaona watu wanafunguliwa na watu wanabarikiwa, pia tuambie hata kwenye operation kama kuna mgonjwa hajiwezi kabisa, naye ajiweke tayari.
Yeah. Yeah.
Na hivi tunavyoongea, Pastor Ima alikuwa anamalizia na tumpe nafasi hiyo, endelea.
Yeah, kwa hiyo mtu aendelee kufuatilia. Hiyo ndio njia mojawapo ya kuongeza mtu imani yake, kwa sababu katika Operation Komboa Familia kuna neno la Mungu, katika Operation Komboa Familia kuna shuhuda mbalimbali ambazo watu wanashuhudia, na hizo zinamfanya mtu ajengeke kwenye imani.
Amen. Naam, mtazamaji, ni muda mwafaka kabisa ambao tunaenda moja kwa moja kuungana na mtumishi wa Mungu kama tulivyokuambia pale awali ya kwamba muda si mrefu kuanzia sasa mtume atakuwa live. Basi twende moja kwa moja katika Operation Komboa Familia na mtumishi wa Mungu yuko tayari wakati huu.
Na mpendwa msikilizaji,
And dear listeners,
popote pale ulipo,
wherever you are,
hii ni Operation Komboa Familia.
this is Operation Deliver Family.
Ni Operation Komboa Nyumba za Watu,
This is Operation Deliver People's Homes.
Operation Komboa Uchumi wa Watu.
Operation Deliver People's Finances.
Haijalishi uko wapi,
No matter where you are,
familia yako inakombolewa,
your family is being delivered.
nyumba yako inakombolewa,
Your home is being delivered.
uchumi wako unakombolewa,
Your finances is being delivered.
giza linaondoka kwenye familia.
Darkness is leaving your family.
Operation Komboa Familia
Operation Deliver Families.
maana yake ni mkakati maalum
It means a strategic process
wa kuwatoa watu mahali fulani,
of taking people out of something,
wa kung'oa kila kinachopambana na familia,
of uprooting everything that fights against families, of uprooting curses from families,
wa kung'oa laana kwenye familia, wa kupiga kila kinachopiga familia,
of smiting everything that smites families,
kuangusha kila kilichokuwa kinaangusha familia yako.
of casting down everything that was casting your family.
Nataka uelewe, leo tulikuwa na ushuhuda hapa
I want you to understand. Today we had a testimony
ambao nitakupa uelewe nini kinafanyika.
which I will give you to understand what is going on.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, asante kwa ajili ya operation.
Father, thank you for the operation.
Operation Komboa Familia.
Operation Deliver Families.
Asante kwa ajili ya watu wako, wanaume kwa wanawake, familia za kila mtaa, kila mkoa, kila kabila, kila nyumba, kila taifa.
Thank you for your people, men and women, families of every street, of every region, of every tribe, of every house, every nation.
E Mungu, nakuomba kila familia ikombolewe, kila kilichokuwa kinaharibu familia kiharibiwe, mazingaombwe na uganga viharibiwe,
Oh Lord, I pray every family to be redeemed. Everything that was destroying the family to be destroyed. Magician and witchcraft to be destroyed.
viumbe vya kichawi viteketee,
The things of witchcraft to be destroyed.
na watu wa Mungu wainuke na kuangaza kwa jina la Yesu, amen.
And people of God to be lifted up and shine. In the name of Jesus. Amen.
Mpendwa mtazamaji, hii operation kazi yake kubwa
Dear viewers, this operation, its main activity or function
ni kuifanya familia isiyoonekana
is to make your family not seen, that was not seen to be seen.
ianze kuonekana. Mahali walikuweka au mahali waliweka familia yako lazima itoke.
Wherever they kept you or where they kept your family must come out.
Kuna watu hawataki kuona familia yako inainuka.
There are people, they don't want to see your family is lifting up.
Kuna watu hawataki kuona familia yako ina shine.
There are people, they don't want to see your family is kung'ara.
Kuanzia leo wataona familia yako ikiinuka.
From today, your people will see your family raising up.
Wataona uzao wako ukiinuka.
They will see your generation raising up.
Wataona maisha yenu yakiinuka.
They will see your lives going up.
Amen.
Why?
Kwa nini?
Nuru imekuja.
Light has come.
Bible inasema watu wale waliokaa gizani, nuru imewazukia, imewaangazia.
The Bible says, those people who are sitting in the darkness, light has appeared to them.
Leo na iwe nuru kwenye familia yako.
May today be light in your family.
Amen.
Leo na iwe nuru kwa watoto wako.
May today be light to your children.
Amen.
Hata kama hawapo nyumbani, natamka kokote waliko, wawe shuleni, wawe kazini, wawe kokote walikoharibika, mkono wa Mungu utawagusa kule waliko, na watoto wako watarejeshwa, watoto wako watafanikiwa, watoto wako watastawi.
Even though they are not at home, I declare wherever they are, even at school, at jobs, wherever they are destroyed, the hand of God will touch them where they are. And your children will be restored. Your children will prosper. Your children will flourish.
Mpendwa mtazamaji, hii operation katika mwezi huu, lazima familia yako iinuke na kuangaza.
Dear viewers, this operation in this month, your family must rise and shine.
Huu ni mwezi wa baraka, lazima familia ibarikiwe.
This is the month of blessing. Families must be blessed.
Lazima turudi kwenye madhabahu ya baraka.
We have to go back to the altar of blessing.
Lazima familia zetu zibarikiwe.
Our families must be blessed.
Popote pale ulipo, mwezi huu ambao Mungu ametupa neno, ni mwezi wa baraka.
Wherever you are, this month, which God gave us a word, is the month of blessing.
Usikae mbali na madhabahu.
Don't stay far from the altar.
Usikae mbali na kile ninachoongea.
Don't stay far from what I'm telling you.
Kitaponya familia yako.
That will heal your family.
Kitaponya maisha yenu kiuchumi.
That will heal your family in life and financially.
Sikiliza.
Listen.
Maisha ya binadamu duniani
The life of human being on earth, they have only two hands.
yana mikono miwili tu. Aidha mkono wa kulia au mkono wa kushoto.
Either the left hand or the right hand.
Kama binadamu alivyo.
As a human being, the way they are.
Mkono wa kulia
The right hand,
unahesabika ni mkono fulani
it's counted a certain hand which is counted the hand of blessing.
ambao unahesabika wa baraka sana, Mara nyingi sana.
Many times.
Mkono wa kushoto hauhesabiki kama wa kulia.
The left hand is not counted as the right hand.
Sina maana mkono wa kulia ni laana, ni baraka, wa kushoto ni laana.
I don't mean the right hand is of blessing, the left hand is of curse.
Nataka nikuonyeshe maisha ya binadamu yana mikono miwili.
I want to show you the life of human being. They have two hands.
Mkono mmoja wa baraka na mkono mwingine ni laana.
One hand is of blessing and another hand is of curse.
Njia moja ni baraka, njia nyingine ni laana.
One side is blessing and one other side is curse.
Kama vile kulivyo na giza na nuru, ndivyo ilivyo kwenye maisha.
As you can see, there's light and darkness. Also, there's how it is in life.
Uwe umesoma hujasoma, una bidii huna bidii, maisha hayategemei hivyo.
Whether you went to school or not, whether you are diligent or not, your life does not depend that one.
Maisha yanategemea baraka au laana.
Your life depends on blessing or curse.
Amen.
Future ya familia haitegemei mmesoma vipi, haitegemei mmefanya biashara gani, inategemea umebarikiwa au umelaaniwa.
Hatima ya familia does not depend how much you studied. Does not depend how much you are in business. It depends how if you are blessed or you are cursed.
Yes.
Laana ndio maisha ya mtu na baraka ndio maisha ya mtu.
Curse is the life of a person. A blessing is the life of a person.
Tunapozungumzia baraka, tunazungumzia mtu aliyepewa kuwa juu ya watu wengine,
When we talk about blessing, we talk about a person who was given to be on top of other people, who was given to overcome others, who was given to be in front, who was given to rule, who was given to be on top.
aliyepewa kuwashinda wengine, aliyepewa kuwa mbele, aliyepewa kutawala, aliyepewa kuwa juu. Baraka.
Blessing.
Mwanaume, mwanamke, pambana kwenye maisha yako, usiwaachie watoto wako laana.
A man, a woman, fight in your life. Do not leave curse to your children.
Na kama kulikuwa na laana, pambana mwezi huu, lazima iondoke.
If there was a curse, fight this month. It must come out.
Laana inaweza ikaja na laana inaweza ikaondoka.
Curse can come and curse can leave.
Kama inavyoletwa laana, kuna watu ambao wana nafasi
As it was brought a curse, there are people they have a space and opportunity to curse other people's life.
ya kulaani maisha ya mtu. Unajua kuna tofauti ya wale wanaokulaani tu.
You know there is difference of those who are cursing you for nothing.
Wapo ambao wanakulaani tu, lakini kuna watu ambao akikulaani ana sababu,
They're just cursing you. And there are people, when they curse you, they have a reason.
na akikubariki ana sababu.
And if they bless you, they have a reason.
Unahitaji baraka.
You need a blessing.
Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, unahitaji baraka.
Dear viewer and dear listener, you need a blessing.
Maisha yako yanahitaji baraka.
Your life need a blessing.
Watoto wako wasome wasisome, kusoma ni muhimu, lakini kabla ya yote baraka.
Your children, whether they go to school or not, to study is important. But before anything, blessing.
Pambana watoto wako wapate baraka.
Fight your children to get blessing.
Na wewe kijana, wewe binti, wewe mtoto, maisha yako yote, pamoja na kupambana kusoma, pamoja na kupambana kufanya biashara, issue ya maisha inabebwa na baraka.
And you young man, you lady, you child, all your life, even if you're fighting to study, even if you're studying to do business, the issue of life, it is carried by blessing.
Unaweza ukaambiwa soma ili uwe mtu mkubwa, soma ili uwe kiongozi, soma ili uwe engineer, soma ili ufike mbali, soma ili uwe tajiri.
You can be told, start to become a great man, start to become a leader, start to become an engineer, start to go far, start to become a rich person.
Issue hiyo.
The issue is not that one.
Ndio maana sasa hivi watu wamejaza kichwani mwao,
That's why people, they have so many things in their head.
yuko tayari apate mali kwa njia yoyote,
They wish to get treasures for any ways, even if to oppress, because they don't know concerning blessing and curse.
hata kwa kudhulumu, kwa sababu hajui juu ya baraka na juu ya laana. Lakini anayejua baraka na laana atahakikisha mafanikio yake yanaletwa na baraka.
But they know curse and blessing. They will make sure the prosperity comes by blessing.
Mafanikio yanayoletwa kwa njia isiyo ya baraka yamebeba laana nyuma yake.
The blessing which comes through not the way of blessing carries curse behind it.
Kama vile treni, kuna treni ya mizigo na kuna treni ya abiria.
As if a train, there's train of luggage and trains of passengers.
Ukiliona kichwa cha treni kinakuja, unajua kabisa kuna abiria nyuma, kuna mizigo nyuma, limebeba watu.
You see the front of the train is coming. You know there are passengers at the back. There are luggage at the back. It carries people.
Sasa kichwa cha treni kikiwa ni baraka, kichwa cha mbele ya maisha yako, baraka zina mafanikio yanakufuata.
Now the head of the train, well, if it's a blessing, the head of the front of your life, there are blessing which carries prosperity follows you.
Lakini kichwa kikiwa ni laana au kimepatikana isivyo sawasawa,
But if the head is full of curse or came with the wrong way, at the back the curse is coming.
nyuma laana inabebwa, inaletwa.
It is brought by that one.
Mpendwa mtazamaji, unahitaji baraka, unahitaji baraka.
Dear viewer, you need a blessing. You need a blessing.
Watoto wako wanahitaji baraka, familia yako inahitaji baraka.
Your children need a blessing. Your family need a blessing.
Na tumeamua ni lazima ili huu ujumbe umfikie kila mtu kama inavyowezekana kwa neema ya Mungu.
And we decided it's a must. This message should reach everyone as possible as it can for the grace of God.
Na tumeamua kila mkoa, kila kijiji, kuanzia mikoa yote tutafungua madarasa ya watoto kuanzia miaka 2.
And we have decided every region, every village, from all regions, we will start classes of children with 2 years old.
Na kuna wale ambao hata mzazi huna nafasi, kamezaliwa tu kaacha,
And there are those, even parents, they don't have opportunity. They were born and you leave them.
kanazaliwa tu, huna muda nako uko kazini, unakaachia mfanyakazi.
They are born. You don't have time with them, you're at work. You leave them with the housemaid.
Tumeamua kuingia katika eneo hilo kuwasaidia watu, watoto wawe na baraka.
We have decided to enter this part to help people, for the children to have blessings.
Amen. Amen.
Tutafungua maeneo
We will open places
yanayowajenga watoto kwenye baraka.
which can prepare children on blessing.
Peleka mtoto mdogo, unakuta watu akirudi nyumbani anasema mtoto wangu ana akili. Ana issue sio akili, issue sio Kiingereza, issue sio mahesabu, Issue ni baraka.
The issue is not about speaking English. The issue is not about calculation, mathematics. The issue is about blessing.
Mengine yanafuata.
The rest will come.
Ndio maana usiku wa leo katika vipindi hivi operation, ni lazima tuvunje laana kwenye familia.
That's why this night, in this season of operation, we must break the curse in the families.
Ni lazima tufungulie baraka kwenye familia.
We must release blessing in the families.
Unaiona familia?
You see a family.
Sikiliza baba, sikiliza mwanaume, sikiliza mwanamke, sikiliza.
Look, sir. Look, man. Look, woman. Listen.
Wewe jiulize,
You ask yourself,
Kain
Cain,
analaaniwa na Mungu.
he was cursed by God.
Huyu mtu amelaaniwa, ana alama ya laana.
This person was cursed. He had a mark of curse.
Anawaachia nini watoto wake?
What is he leaving to his descendants?
Hata kama atawaachia hela,
Even if he leave money to them, it's nothing.
si kitu, hawaendi kokote.
It will take them to nothing.
Tafuta leo familia ya Kaini uipate,
Find now the family of Cain if you can get it.
hawaendi kokote.
They don't get anywhere.
Hata kwenye Biblia someni vizuri, watu walikuwa wanazaliwa wengi, lakini Bible inasema, na huu ndio uzao wa Yesu, huu ndio ukoo wa Yesu.
Even in the Bible, read careful. People were born so many, but the Bible says, it says, and this is a generation of Jesus. This is a clan of Jesus.
Na ukiangalia
And if you see,
walikuwa wanazaliwa wengi, lakini anachaguliwa mmoja.
so many people are born, but only one person was chosen.
Ndio anaitwa huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, wengine wote wametupwa.
That this one will give birth to this, this will give birth to this, this will born this. The rest were cast away.
Jiulize, ingekuwa ni wewe leo, ungekuwa kwenye hiyo familia,
Ask yourself, maybe it was you. In that family, will you be there?
kwenye ukoo wa Yesu?
In that generation of Jesus.
Imeandikwa pana, huu ndio ukoo wa Yesu.
It's written, this is the history and generation of Jesus.
Akamzaa huyu Enoko, huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, Hosea akamzaa huyu, akamzaa Suleiman, akamzaa Daudi, akamzaa Suleiman.
This one, Enoch, born this, this born this, this one born this, this one gave birth to this. David gave birth to Solomon.
Wengine wanaenda wapi?
And where are the rest?
Familia yako isiwe tu mojawapo ya watu wako duniani ambao hawaendi kokote.
Your family should be not of those people who are in the earth. They are not going anywhere.
Lazima familia yako ibebwe na baraka, itafika kila mahali.
Your family must be carried by blessing. It will get everywhere.
Mungu akamwambia Ibrahimu, toka we kwenye nchi hiyo, kwenye ukoo huo, kwenye nchi hiyo, kwenye kijiji hicho, kwenye kabila hiyo, nenda nitakako kukwambia.
God told Abraham, leave you from that country, from that clan, from that nation, from that village, from that tribe. Go to where I'm telling you.
Ukifika huko nitalikuza jina lako, nitakubariki, nitakuongeza, nitakuzidisha.
Once you get there, I will maximize and expand your name. I will bless you. I will increase you. I will multiply you.
Mungu anapokubariki na Mungu anapobariki watoto wako, wanatembea na alama mbili, wataongezeka, watazidishwa.
When God bless you, when God blesses his children, they walk with two marks. They will maximize, will increase and be maximized.
Amen.
Iwe kiuzao, kiuchumi, kimaisha, kimafanikio, baraka zikiwa juu yao wataongezeka.
Whether it's in for this production, in finance, in life, in prosperity, when blessings are on top of them, they will increase.
Leo ni siku maalum na siku nzuri sana ya Operation
Today is a special day and a very good day of Operation Deliver Families.
Komboa Familia, Operation Komboa nyumba za watu.
Operation Deliver People's Houses.
Popote pale ulipo, leo ni siku yako.
Wherever you are, today it's your day.
Popote pale ulipo, leo ni siku yako.
Wherever you are, today it's your day.
Lazima familia ifunguliwe, lazima giza liondoke kwenye familia yenu.
Family must be set free. Darkness must come out in your family.
Kila pembe, kila uganga, kila washami waliokuwa wanashambulia familia yako leo wanaanguka kwa jina la Yesu.
Every horn, every witchcraft, every Syrian who were attacking your family, today they are falling down in the name of Jesus.
Leo tulikuwa na ushuhuda hapa.
Let's listen to some testimonies.
Mama mmoja amekuja kushuhudia hapa.
A certain woman, she came here to give her testimony.
Tena hata jina lake niko nalo hapa.
Even her name is with me here.
Nafikiri alitoka Arusha, alitoka Simanjiro huyu.
I think she came from Simanjiro.
Walikuwa wanalima miaka 9 na mume wake.
They were farming for 9 years with her husband.
Shamba la maharage
A farm of beans, 50 hectares.
heka 50, wanapata junia 50.
They were getting only 50 sacks.
Nao walikuwa wanafurahia tumepata.
And they were celebrating that we got some sacks.
Kuna maisha mnayo kwenye familia mnafikiri mmepata,
There are lives you have in family, you think that you got something, but you were captured.
kumbe mmepatikana, kumbe mmeibiwa.
You were stolen.
Miaka 9 fikiria, junia 50 tu.
9 years, imagine, only 50 sacks.
Wanaendelea, wanajua wanapata.
They were continuing thinking that they are getting something.
Kumbe kinachochukuliwa upande wa pili ni zaidi ya mara 8.
But something which was taken on the other side is more than 8 times.
Watu wanaonewa, familia zinaonewa.
People are being oppressed. Families are oppressed.
Hii ni familia imeteseka muda mrefu,
This is a family which suffered for a long time.
miaka 9.
9 years.
Baada ya kujua madhabahu hii ya Mungu aliye hai, oh my God, wakaja hapa wakachukua upako, wakaenda kuachilia kwenye shamba.
After knowing this altar of the living God, Mungu wangu, they came here and took the anointing. They went to release in their farm.
Kila wakimwagilia hata dawa wanatumia dawa, wanaachilia dawa na wanamwagia na mafuta upako.
Even fumigation, they are fumigating and releasing the anointed water.
Kilichotokea mwaka huo huo ambao ni mwaka jana, wamevuna shamba lile lile, heka zile zile, mvua ile ile, dawa zile zile, kilichobadilika tu ni upako.
What happened the same year, which was the last year, they collected the same farm, the same acres, the same rain, the same fumigation. What was changing the anointing?
Waliuachilia shamba hilo hilo, junia 400.
They released it. The same farm, 400 sacks.
Hallelujah.
Wow.
Hizo unazoziona hapo, waonyeshe vizuri, kuna picha nzuri hizo.
The ones that you see. Please show them well.
So, junia 400 walikuwa wanapata 50, mara 8 ya hizo.
400 sacks. They were collecting only 50 sacks. 8 times of that.
Nini kinaendelea?
What was going on?
Maisha ya watu yana nini?
The lives of people, what do they have?
Kuna vitu watu wamebebeshwa mizigo wasioiona na wanashangilia kile walichonacho.
There are people that the people are carrying things which are invisible. And they are celebrating with what they have.
Kumbe wao ni wakuu sana, ila wanaibiwa.
But they are so great, but they are being stolen.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Na hii ni operation Komboa Familia.
And this is operation Deliver Families.
Hii ni operation Komboa Nyumba za Watu.
This is operation Deliver People's Houses.
Hii ni operation Komboa Uchumi wa Watu.
This is operation Deliver People's Finances.
Mimi sijali uko wapi.
I don't care where you are.
Ninachojali upako umekufikia.
What I care is that the anointing reaches you.
Upako ukikufikia, historia lazima ibadilike.
When the anointing reaches you, your history must change.
Amen.
Maisha yako lazima yabadilike.
Your life must change.
Pokea nuru.
Receive light.
Amen.
Pokea nuru.
Receive light.
Amen.
Mpendwa mtazamaji, leo ni siku yako, na leo tutaachilia maombi kwenye familia yako.
Dear viewer, today it's your day. And today we release the prayers in your family.
Chochote kinachopigana nawe kinapigwa.
Wherever that fight against you is being beaten, wherever is stealing from you, we arrest it.
Chochote kinachowaibia tunakikamata. Leo tunakamata kila mwizi kwenye familia yako,
Today we arrest every thief in your family.
Amen.
mwizi wa maisha yenu, mwizi wa uchumi wenu,
A thief of your family, a thief of your finance,
Amen.
mwizi wa maisha yenu.
a thief of your life.
Amen.
Biblia inamuita shetani ni mwizi, watu wake ni waizi.
The Bible called the devil the thief. Their people are thieves.
Maisha mengi ya watu wa dunia, watu wa giza ni wizi, ila wanakuibia wewe usikokuona,
Many people of this world, the people of darkness, this is all about stealing. They are stealing because the things that you don't see them, where you cannot see.
usikokuona. Kwa maisha sio huku tunakoona, ni huko tusikoona.
So the life is not where we can see. It's where we don't see.
Huko ndio kuna waizi.
There are thieves there.
Na ndio maana baraka ni jeshi ni jeshi linalotembea na mtu pasipo kuonekana.
And that's why blessing is an army. Is an army which works with the person without not being seen.
Na laana ni jeshi linalokushambulia pasipo kuonekana.
And curse is an army that attacks you, not seen.
Kwa usipokuwa makini, huwezi kujua nini kinakupiga, huwezi kujua kinachokuibia, huwezi kujua hata kama umeibiwa, wakati umeibiwa.
So if you're not careful, you cannot know what beats you. You cannot know what steals from you. You cannot know even if you are stolen, while you are stolen.
Na jambo baya ni bora ukaibiwa ukajua.
And the bad thing, it's better to be stolen that you know.
Ni jambo baya sana unaibiwa na hujui umeibiwa.
It's a very bad thing. You are stolen and you don't know that you are stolen.
Ayaya.
Ay, ay, ay.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii ni operation Komboa Familia.
This is operation Deliver Family.
Hii ni operation Komboa Nyumba za Watu.
This is operation Deliver People's Homes.
Maisha ya watu lazima yainuke.
People's lives must be lifted up.
Maisha ya watu lazima yafanikiwe.
People's lives must prosper.
Maisha ya watu lazima yastawi.
People's lives must flourish.
Na maisha ya watu wa giza lazima yaanguke chini.
The life of people of darkness must fall down.
Hallelujah.
God is good.
All the time. And today it's your day.
Popote pale ulipo, ni operation.
This is operation.
Kitabu cha Isaya sura ya 60,
The book of Isaiah chapter 60.
61.
Ondoka uangaze.
Ondoka. Kiswahili cha kawaida, ukitafsiri Kiswahili Kiingereza inasema inuka. Tumia neno, sikiliza, inuka uangaze,
Inuka.
Arise and shine, for the light is come.
kwa kuwa nuru yako imekuja. Ilikuwa wapi?
Where was it?
Nani alichukua?
Who took it?
Ilienda wapi?
Where did it go?
Leo nuru yako irudi.
Today, your light should return.
Nuru ya familia irudi.
The light of your family must return.
Na giza liwarudie watu wa giza.
And darkness should go back to the people of darkness.
Amen.
Endelea.
Continue.
Endelea kusoma.
Mstari wa pili. Maana tazama, giza litaifunika dunia,
Giza litafunika dunia
na giza kuu litafunika kabila za watu,
na giza kuu litafunika kabila za watu,
bali Bwana atakuzukia wewe,
lakini Bwana ataizukia familia yako na utukufu wake utaonekana juu yenu.
na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako,
Na mataifa wanapokuja kuleta utajiri
When the nation come to bring riches,
huwa hawakujilii wewe kwa sababu ni fulani,
they don't come to you because you are a certain person.
wanaijilia nuru yako.
They come to your light.
na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako.
Inua macho yako
Yamkini wote wanakusanyana, Wote wanakusanyana, Wanakusanyana.
utazame pande zote, Wote wanakusanyana, wanakuijia wewe.
Kuanzia leo na kutamkia familia yako, watakusanyana kuleta mafanikio kwako.
From today I declare your family. They will assemble to bring you prosperity.
Amen.
Familia nyingi nazo unayenisikiliza, watu wanakusanyana kuja kukuibia, wanakusanyana kuja kukumaliza, wanakusanyana kuja kukuloga.
Many families for you, you are listening. People are assembling to come and steal from you. They are assembling to come and finish you. They are assembling to come and bewitch you.
Kuanzia sasa nageuza kibao,
From today, I turn up the
Amen.
watakusanyana kuleta mafanikio.
tables. They will assemble to bring prosperity.
Amen.
Endelea.
Hallelujah. Wanakuijia wewe, wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani.
Aha.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka.
Aha. Ndio.
Kwa wingi wa bahari
Kwa kuwa
kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia.
wa bahari utageuzwa kukujia. Ukisoma Kiswahili cha kisasa kinasema utajiri wa baharini
Utajiri,
The wealth of the seas.
utageuzwa kukujia.
yes.
Umewahi kufikiria hapo utageuzwa? Unajua kuna tofauti hapo.
Have you ever, you think,
Soma mstari unaofuata pastor. Na utajiri.
Utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Kuna lugha mbili zimetumika hapo. Wingi wa bahari ambao ni utajiri unaotoka baharini.
The wealth of the sea means the riches that come from the sea,
Kuna utajiri katika ulimwengu wa roho
and the wealth from the realms of spirit, it's in the sea.
uko kwenye bahari. I'm telling you.
Nakwambia, there are so many riches in the realms of spirit and in the visible way.
Kuna utajiri mwingi katika roho na kawaida. Kuna utajiri mwingi unapita baharini kuja kwa watu.
There are so many riches that pass through sea and come to people.
Lakini pia kuna watu wa giza wengi wanapochukua mali za watu wanapeleka huko
And there are so many people of darkness. When they collect people's riches, they take them there.
baharini. Kuna mambo mengi.
In the sea, there are so many things going on.
Yesu wakati wanadai kodi
Jesus, when they wanted a rent, he did not send Peter to market.
hakumtuma Petro sokoni, hakumtuma Petro mtaani, alimtuma baharini.
He did not send Peter to the streets. He sent him to the sea. Wow.
Utajiri wa mataifa, utajiri wa baharini.
The wealth of the, he said, the wealth of the sea.
Sikiliza vizuri lugha hiyo.
Listen very carefully here.
Utageuka. Soma hapo pastor. Wingi wa bahari.
Anasema kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia.
Kwa kuwa wingi. Aha. Ulikuwa unaenda.
It was going away.
Unajua kisema utakujia ni kitu kingine.
When it comes, it come to you, it's another thing.
Lakini utageuzwa.
That it is brought by.
Tafsiri yake safari ilikuwa inaenda kwingine.
It means this journey was going on the other side.
Utajiri ulikuwa unaangukia watu wengine.
The wealth was falling to another people.
Watu wameupeleka kwao.
The people took it to their homes after the anointing and after the light comes, the wealth has been turned.
Baada ya upako, baada ya nuru kuja, utajiri unageuka. Tena inasema utageuzwa.
It will be turned.
Ndio.
Amen.
Walibeba, walichukua.
They took it. They took it.
Yule mama ambaye amevuna maharage yake miaka 9 hapati, vilikuwa vinaenda mahali kwingine.
That woman who collected for 9 years, she didn't get anything. They were going another place.
Baada ya upako umegeuka kuja kwake tena.
After the anointing, it was converted unto
Amen.
Amen.
her again.
Amen.
Ayaya.
Yes.
Utajiri wa mataifa utageuzwa wa baharini.
The wealth of the Gentiles shall be converted from the sea. Converted.
Naamuru mafanikio yageuke kuja kwenu.
I command prosperity to be converted to you.
Utajiri ugeuke kuja kwenu.
Riches to be converted to you.
Utajiri ulikuwa umechukuliwa watu wa giza ugeuke kuja kwenu.
Wealth was taken by darkness people should be converted to you.
Mafanikio yarudi kwenu.
Prosperity to be back to you.
Watoto wako wageuzwe kuja kwako.
Your children to be converted back to you.
Hallelujah.
Hujasoma Biblia inasema mpaka watoto wako watarudishwa.
You have not read well your Bible. Even your children will be converted back to you.
Endelea kusoma hapo.
Wingi wa ngamia utakufunika.
Wingi wa ngamia. Sikiliza, unajua wingi wa ngamia nini?
Do you know what the herd of camels?
Ukisema ngamia wewe utaangalia tu mnyama.
You know that the multitude talk about the animals.
Miaka hiyo ukisema ngamia, mtu mwenye ngamia manake ni mtu mwenye magari samtrela haya.
At that time when they were talking about camels, a person with camels, it means the person with semi-trailers, these big cars, long cars of luggages, of nation, they travel from nation to nation.
Haya magari marefu ya mizigo ya safari za nchi kwa nchi. Ndio.
Yes.
Ngamia ndio alikuwa na uwezo wa kwenda nchi kuvuka nchi nyingine,
The camels were able to cross from one nation to another, to walk in the desert even if there's no water.
kutembea jangwani hata kama hakuna maji. Ndio sifa ya ngamia.
That was the characteristics of a camel.
Ana uwezo wa kubeba maji muda mrefu.
They could carry water for a long time.
Endelea.
Ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba.
Wamidiani na Efa wote watakuja kutoka wapi?
Sheba. Sikiliza vizuri hiyo point, ni muhimu sana.
Listen carefully, this is very important point.
Watakuja kutoka wapi?
Sheba.
They shall come from Sheba.
Sheba, eh?
Wataleta dhahabu na uvumba.
Wataleta dhahabu Na nini?
Na uvumba.
Na uvumba. Kutoka wapi?
Kutoka Sheba.
From Sheba.
Sheba. Mamajusi walitoka mbali, walikuja kwa Yesu.
The wise men, they came from far. They came to Jesus.
Walileta nini?
They brought what?
Dhahabu na uvumba.
Gold and incense.
Utajiri wa mataifa utakujia.
The wealth of the Gentile.
Bible inaposema hivyo, nasema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa mtaona mataifa wanaleta utajiri kwenu kirahisi.
When the Bible says that, I say in the name of Jesus, from now you will see the Gentiles bring their riches to you.
Endelea.
Na kuzitangaza sifa za Bwana.
Aha.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako.
Kondoo wa ume wa Nebayothi
Kondoo wa ume wa Nebayoth watakutumikia.
watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali.
Watapanda juu ya madhabahu ya Bwana kwa kibali.
Nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
Nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Endelea mstari huo.
Ni nani hawa warukao kama wingu?
Aha.
Na kama njiwa waendao madirishani kwao?
Aha.
Hakika yake visiwa vitaningojea.
Aha.
Na merikebu za Tarshishi kwanza.
Zita Aha.
Ili kuleta wana wako kutoka mbali,
Kuleta watoto wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako.
na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako.
Endelea.
Kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe.
Wa Israeli, Ndiyo.
Na wageni watajenga kuta zako,
Wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumia.
na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu.
Maana katika ghadhabu yangu Aha. Aha. Mstari wa 11.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao Huu ni wakati wa familia yako kuinuka.
This is a time for your family to be lifted up.
Huu ni wakati wa familia yako kuinuka.
This is a time for your family to be promoted.
Hii ni operation Komboa Familia.
This is operation Deliver Family.
Ni operation Komboa nyumba za watu kwa jina la Yesu.
This is operation Deliver people's houses In the name of Jesus.
Tuone shuhuda chache,
Let's see here some few testimonies.
alafu tutaingia kwenye maombi.
Then we enter into prayers.
Laana lazima zianguke.
Curse must be falling down.
Huyu
This
nataka tuangalie shuhuda chache tu.
I wanted to hear to view some few testimonies.
Huyu anamshukuru Mungu, mifugo imeongezeka
This person giving thanks to God, the flocks have been increasing
baada ya maombi.
after the prayer,
Pia biashara imezidiwa na wateja.
and the business has been overwhelmed with customers.
Twende hii nyingine.
And let's see another testimony.
Nataka tuangalie ya haraka sana.
We want to see the quick one.
Twende tu kwenye WhatsApp kwa sababu ya muda, hizi zitachukua muda mrefu kidogo.
Let's go to the WhatsApp testimonies.
Lakini WhatsApp, zile shuhuda za kwenye kipindi hiki zinazotokea kwenye maombi haya tunayofanya.
Those testimonies of this time, which are coming from this time of prayers.
Mwambie Mungu na mimi leo ni siku yangu.
Tell God, even me today, it's my day.
Allen John kutoka Karagwe amevuka mipaka kimasomo, yupo Uganda.
Aaron John from Karagwe, he crossed borders in studies. He is in Uganda.
Kampuni yake imekuwa baada ya mijusi ya ajabu kufa na popo.
His company grew up after a certain strange lizard and a bird to die.
Tuone.
Let's see this one.
Amen. Anasema anaitwa Allen John kutokea Karagwe. Anasema namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea mtume. Nilikuja Kawe mwezi wa pili kwa ajili ya kutoa shukurani. Baada ya kurudi nyumbani, mtume usiku wa saa 3 wakati wa kipindi cha Operation Komboa Familia, kamata kambi za Washami.
Aha. Vamia kambi za Washami.
Ndiyo mtume.
Aha.
Uliposema ni wakati wa kubariki nyumba, Ulipoanza tu kuomba, hapo hapo mijusi ikaanza kujitokeza.
Wakati tunaomba.
Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema mijusi ikaanza kujitokeza.
Ndiyo.
Na wanadondoka chini wanakufa wenyewe.
Aha.
Bila hata kuwagusa kwa kitu chochote.
Aha.
Anasema cha ajabu mtume, ghafla akatokea ndege.
Hao mijusi hao. Hao ni mijusi.
Hao ni mijusi mtume.
Akatokea nani?
Ghafla akatokea ndege akakimbia moja kwa moja katika glasi ambayo alikuwa ananywea maji. Akadumbukia ndani ya ile glasi na akafa pale pale.
Aliyokuwa ananywea maji yeye.
Ndiyo mtume. Na wakati huo alikuwa live kwenye operation Kamata Kambi za Washami.
Huyo ni ndege gani?
Ni ndege mtume.
Akaingia kwenye glasi.
Kwenye glasi moja kwa moja.
Mwaka huu watakiona.
This year they will feel it and see it.
Baada ya hapo,
Fire, fire kila mahali.
Moto, moto
Amen.
Aha.
everywhere.
anasema baada ya hapo sasa yeye akaendelea na upako kufungua nyumba yake.
Aha.
Anasema mtume, upako ulitenda, nikafunguliwa, kampuni yangu ya ujenzi ikafunguliwa, ninapokea tenda, inaendelea kukua, lakini pia nimevuka mipaka.
Aha. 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 Amevuka mipaka.
Ndiyo mtume, anasema nimevuka mipaka, niko ninasoma nchini Uganda, elimu ya juu.
Haya, haya, haya. University of Saint Joseph Mbarara, Uganda hapo.
That's
Anasoma
Ndiyo mtume, anasema anasoma elimu ya juu kabisa, imekuwa na wateja wamemzidia.
na kampuni yake. Pigia Yesu makofi pale mlipo.
clap your hands to Jesus.
Na iachilia baraka, kampuni yako itaongezeka mara 7 zaidi.
I raise the blessing to your company
Amen.
In the name of Jesus, na kuongeza mara 7.
to grow up 7 times. I will increase you 7 times.
Amen.
Amen.
Tuendelee.
Let's continue.
Shuhuda nyingine.
Second testimony.
Zekaria wa Tabora, baada ya kuomba maombi 12 amepona kiu ya sigara.
Zechariah from Tabora. After praying 12 prayers, he has been healed the thirst of cigarettes.
Kwa siku alikuwa anavuta paketi 30.
Per day, he could smoke at least 30 packs of cigarettes.
Paketi 30 kwa siku. Kuna watu hao.
There are like him.
Pia amezidiwa na mavuno kutoka junia 5 mpaka junia 25.
He has been overwhelmed from the harvest from 5 sacks to 25 sacks.
Karibu tuone.
Let's see this one.
Anaitwa Magema Zakaria kutoka mkoa wa Tabora, wilaya ya Uyui, kijiji cha Inena B.
Ndio.
Anasema mtume, nilikuwa navuta sigara kwa siku pakti 30.
Huyu hapa.
Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema kwa siku pakti 30 navuta.
Aha.
Lakini baada ya kujiunganisha na madhabahu ya Inuka Uangaze kupitia kipindi cha Operation Vamia Kambi za Washami, mtume, kiu imekata, sivuti tena hizo sigara.
Aha. Hakuna sigara tena.
Ndiyo mtume.
Aha.
Lakini pia anaendelea kusema alikuwa ni mkulima wa muda mrefu, analima heka 2 anapata gunia 5 tu.
Aha.
Lakini baada ya upako na kumwaga maji ya upako, mtume anasema sasa amevuna gunia 25 katika heka zile zile ambalo alikuwa anapata gunia 3.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Lakini pia anaendelea anasema alikuwa na madeni ya muda mrefu hayaishi.
Aha.
Mtume, Mungu amenitendea, madeni yote yameisha kirahisi sana, na mshukuru Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Madeni yote yamekwisha.
All of the debts are finished.
Sigara zimekwisha.
And the cigarettes are finished.
Madeni yamekwisha.
The debts are finished.
Yaani huyu
This man,
Pastor Imo unatuambiaje?
what do you think?
Sigara paketi ngapi?
Paketi 30.
Cigarettes, how many packs?
30.
30 packs.
Ni
Inakuwaje hiyo?
hiyo sijaisikia.
Eh.
Hiyo ni mpya.
Ni mpya.
Tunajua watu wanavuta sigara wanaozidi labda paketi moja kwa siku, lakini paketi 30.
30. Sasa ina maana huyu alikuwa anapungua kwenye maisha ya kiuchumi, anaongezeka kwenye sigara.
Yeah.
Yaani kuna watu Mungu anawaponya sasa hivi.
He's healing them right now.
Shetani aligeuza maisha yao yanaongezeka kwenye matatizo, yanaongezeka kwenye shida yenye itaka kuua, yanaisha, yanapungua kwenye mafanikio.
The devil turned their lives are increasing in problems, increasing in which can kill and they are reducing in prosperity.
Kwa shetani akitaka kukuibia, anakuongeza kwenye matatizo, anakuibia kwenye mafanikio.
Now the devil, when he wants to steal from you, he increases problems and he robs you from your prosperity.
Pastor Imo, waambie kidogo watazamaji.
Ni jambo la ajabu sana hilo. Ni kwamba ni shetani moja kwa moja, kwa sababu Kama ni kiu ya kawaida haiwezi kufika hapo.
Haiwezi kufika hapo.
Haiwezekani kabisa. Na ndio maana ilibidi apate upako maalum ili kuponya maisha yake.
Amen. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Na wewe pokea pale ulipo.
You also receive right there where you are.
Ayaya.
Ah, yeah, yeah.
Huyu Neema, si kama isoma hiyo, isome ile ya kwanza.
Amen. Anaitwa Neema Anton kutokea Kahama.
Ile ya Zakaria umeisoma wewe?
Ndiyo mtume ya Zakaria tayari.
Uliisoma au nilisoma mimi?
Ndiyo.
Ha? Ulisoma eh?
Ndiyo mtume.
Haya, Neema Anton wa Kahama. Baada ya maombi, vamia kambi ya Washami.
After the prayer, Neema Anthony invading the camp of Syrians.
Ile operation.
That's operation.
Paka wa ajabu amekufa, sasa magonjwa yametoweka.
The strange cat died, and now the sickness has disappeared.
Karibu. Welcome.
Amen. Ni Neema Anton kutoka Kahama. Anasema mtume, kwenye familia yangu tulikuwa tunateswa na magonjwa kila mara hayaishi. Sasa baada ya maombi kupitia kipindi cha operation Vamia Kambi za Washami, tumekamata mwizi wetu mtume.
Aha.
Baada ya kuwa tunamwaga maji ya upako na mafuta ya upako, tumemkuta huyo paka mkubwa wa ajabu nyuma ya nyumba.
Ah. Nyumbani kwao. Aha.
Amekufa tena amenyongwa na mizizi ya mimea.
Umewahi kuona wapi?
Have you ever seen something like that?
Bible inasema watakula nyama yao wenyewe,
The Bible says they will eat their own meat, flesh.
watakunywa damu yao wenyewe.
They will drink their own blood.
Yaani paka ananyongwa,
A cat is being hanged.
yaani watamalizwa hata na kitu ambacho hawakufikiria.
They will be finished by something they will never thought about.
Yaani mimea inanyonga paka.
The plants. The plants can hang the cat.
Pastor Melkizedek, unatuambiaje hapo?
Mtume, hii sio jambo la kawaida. Huu ni mkono wa Mungu, kwa sababu ni kama hii nguvu ilikuwa inaitesa familia, ili kuonyesha kwamba kulikuwa na nguvu ya Mungu, ilibidi mizizi yenyewe ipigane.
Huu. Ipigane. Ai. Hebu ona pale mizizi imekamata paka.
Just look at the way the roots, they took, they hold the cat.
Hata miti itapigana kwa ajili yako.
Even plants will fight for you.
Amen.
Mawe yatainuka kupigana.
Stones will raise up and fight for you.
Wanaokupiga lazima wapigwe.
Those who are smiting you will be smiting.
Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji,
Dear viewer, dear listener.
umemaliza kusoma hiyo? Malizia.
Ndiyo mtume anasema baada tu ya kumwaga maji na mafuta upako, tukakuta huyo paka wa ajabu amekufa tena kwa kunyongwa na mizizi ya mimea hadi kufa.
Aha. Aha.
Mtume, baada ya hapo operation Vamia Kambi ya Washami, mtume, sisi tumekombolewa, tumepona, hakuna tena maradhi katika familia yangu.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Unajua kuvamia kambi ya Washami niliwaambia Bwana aliwapa kishindo wenye ukoma.
You know when the issue of invading the camp of Syrian, God gave the sperm.
Washami walishangaa, wakasema hawa ni majeshi kuliko majeshi mnayoyajua.
Those Syrians, they were surprised. They said, these are armies more than armies that we know.
Sasa hapo jeshi la Washami limenyongwa na mizizi.
Now there, the army of Syrian has been hanged by roots.
Amen.
Wow.
Ayaya.
Ah, yeah, yeah.
Na mtume naona hapa ni kama alipokuwa amepigwa na upako kule nyumbani, ni kama alikuwa anataka kukimbia.
Huyu mizizi ikasema unaenda wapi?
Sasa ikaonekana ile mizizi inaenda wapi?
Tena mizizi ya maboga sijui yale. Mizizi mpaka ya mimea iko pale mingine. Kwa sababu hata kama ingekuwa ni mtu amempiga, atamuingiza kwenye mizizi ile.
Because if it was a person who smote that cat, he could put that cat in the roots.
Nataka muelewe mkono wa Mungu uko katikati yenu.
I want you to understand the hand of God is the midst of you.
Amen.
Oh. Tuone, twende kwa haraka.
Let's see something else.
Mbwa Mabula Sanyiwa wa Tabora baada ya upako wavamia kambi ya Washami, amekuta nyoka sita wakiwa wamekosa nguvu.
Mabula Sadula from Tabora, after the anointing of invading Syrian camp, he found 6 snakes. We were found weak after the anointing.
Baada ya upako wakafa.
They died.
Sasa mavuno yamezidia.
Now the harvest overwhelmed him.
Tuone hiyo.
Let's see this one.
Amen. Anasema arise, kwa majina naitwa Mabula Sanyiwa kutokea Kaliua, Tabora. Anasema mtume, nimekamata mwizi wangu baada ya kipindi cha operation vamia kambi za Washami. Anasema nilikata mpunga shambani, nikalundika, nikamwaga maji ya upako na mafuta ya upako yaliyoombewa.
Ndio.
Anasema baada ya hapo asubuhi nilivyofika katika eneo nililolundika mazao yangu, anasema nimekuta nyoka sita.
Sita.
Ndiyo mtume, tena wamelewa, hawawezi hata kujisogeza, na walikuwa ardhini. Mtume, nikawamwagia maji ya upako wakafa pale pale.
Hey. Kumbe kuna watu wanavunaga mipunga unaweka, kumbe jamaa wanakuja usiku kubeba.
There are people who are harvesting rice and there are things which come to carry those rice in the night.
Pastor Jeff, tunatuambiaje hapo?
Mtume, ninachokiona hapo kweli upako hauachi kitu.
Upako hauachi kitu.
Hauachi kitu. Ni kama wale maadui wa Joshua walipokuwa wanakimbia, Mungu mwenyewe akaamua kuwapiga na mawe.
Kuwaporomoshia mawe.
Sasa ndio kazi inayofanya upako.
Ayaya.
Hao jamaa walikuwa wanataka kumuibia mavuno yake. Lakini wakutana na nguvu ya upako. Wamepigwa wote.
Wamepigwa. Popote pale ulipo.
Wherever you are.
Operation Komboa Familia.
Operation Deliver Family.
Hii vamia kambi ya maadui ya Washami.
This invading Syrian camp.
Ngoja tumalize mwezi wa baraka.
Let's finish this month of blessing.
Nikasirike nisikasirike?
Should I be angry or not?
Ayaya.
Ayaya.
Nyoka sita, hebu tuonyeshe hao nyoka.
Six snakes. Just show us the six snakes.
Sita. Sita.
Six snakes.
Moja.
One, two, three.
Mbili, tatu. Unajua kuna Thomas anasema, hatujaona vizuri.
You know, the people who are Thomas, they don't believe.
Nataka muwaonyeshe vizuri.
I need you to show them where those Thomas is to believe.
Na niwahesabie.
I want them to count for them.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Wewe mwenyewe umeshawahi kusikia kuna nyoka wako pamoja?
Have you ever heard that six snakes are together?
Sita.
Six snakes.
Wamekuja kwenye mpunga wa mtu.
They came to the rice of somebody. Somebody's rice.
Ndio uelewe ni mkono wa Mungu.
You have to understand the hand of God.
Chochote kilichotumwa kwako kinapigwa.
Whatsoever that was sent to you, it's been will be taken down.
Kinaangushwa. Kinaharibiwa.
Will be destroyed.
Tunakamata kila mwizi.
We arrest every thief.
Kamata mwizi.
Arrest thief.
Hawa ni waizi wamekamatwa.
These are thieves who are arrested.
Oh. Alafu amezidiwa na nini?
Anasema mtume, ndege nyoka hao wamekufa hapo hapo. Ninamshukuru sana Mungu kwa maana na mazao yangu naamini kila kitu kitaenda sawa kwa namna nilivyoyalundika.
Amen. Amen.
Amen.
Oh, shakataba. Suzy Alphonse Wada. Baada ya maombi ya vamia Washami.
Suzy Alphonse, after the prayer of Syrian camp,
Vamia kambi ya Washami. Panya wa ajabu amekufa na ukuta
a strange rat found dead, and the wall,
na akakuta kamba yenye mafundo chooni
and they found the rope with some which was folded And blood on the bed.
na damu kitandani. Tuambie hiyo vizuri.
Let's see this one.
Amen. Anasema arise, Mungu ni mwema. Anaitwa Suzy Alphonse kutokea Vingunguti, Dar es Salaam. Anasema anapenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa. Anasema kupitia maombi ya vamia kambi za Washami nimekamata mwizi wangu panya kafa baada tu ya upako, lakini pia kuna kamba ya ajabu tuliikuta ndani yenye mafundo. Baada ya kuimwagia mafuta ya upako na maji ya upako, mtume, ikabadilika rangi ikawa nyeusi.
Panya ikawa nyeusi.
Ndiyo mtume. Ilikuwa ni kamba ya dhambarau, lakini walivyoimwagia maji na mafuta ya upako ikawa nyeusi. Vile vile walipoingia ndani zaidi, anasema wakakuta alama za damu kitandani. Anasema mtume, baada ya hapo ya kuzivamia kambi za Washami, mimi na familia yangu tumefunguliwa. Hakika Mungu anatenda na tunaona vilivyokuwa vimejificha ndani kwetu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Ay, ay, ay,
ay, ay.
Tusimame.
Let's be on our feet.
Tukaombe pamoja.
Let's pray together.
Inua mikono yako juu mbele za Mungu.
Lift up your hands before God.
Sema, Baba, kwa jina la Yesu.
Say, Father, in the name of Jesus,
Asante kwa ajili ya neema yako.
thank you for your grace.
Asante kwa ajili ya familia yangu.
Thank you for my family.
Asante kwa ajili ya nyumba yangu.
Thank you for my house.
Asante kwa ajili ya ukoo wangu.
Thank you for my clan.
Asante kwa ajili ya watoto wangu.
Thank you for my children.
Ninaomba rehema kwa ajili yetu pale tuliporuhusu laana
I ask for mercy over ourselves. Wherever we allowed curse
na kufungua milango ya adui kwenye familia yetu.
open gates for the enemy in our family.
Tunaomba msamaha, tunaomba utakaso, tunaomba rehema zako.
We ask for your forgiveness. We ask for your cleansing. We ask for your mercy.
Paza sauti, omba rehema.
Lift up your voice, ask for mercies.
Tunaomba, tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba rehema zako zetu pale
May you forgive us, Lord.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako,
Baba, tunaomba rehema zako, utusamehe Mungu.
Baba,
Kila maneno, kila matendo, kila tulichokifanya kisicho sahihi kwenye familia zetu, kwenye watoto wetu.
Paza sauti, Paza sauti.
Mungu, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana, chochote ambacho Bwana tume kinyume na mapenzi yako, tunaomba rehema Bwana, utusamehe Bwana, kwa jina la Yesu, tunaomba rehema Bwana, kila kilichofanyika kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, kwa jina la Yesu, tunaomba rehema Bwana, turehemu kwa jina la Yesu, samehe familia zetu, tunaomba utakaso, tunaomba ututakase Bwana, kwa jina la Yesu, tunaomba rehema zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaomba rehema kwa ajili ya baba zetu, kwa ajili ya mama zetu, tunaomba rehema Bwana kwa jina la Yesu, kila waliotenda yale machukizo, yale mabaya yaliyosababisha Bwana tuwe na laana, tuwe na mikosi, tuwe na magonjwa, tuwe na umasikini, tuwe na
Ututakase
Pray,
tunaomba rehema Bwana, kila njia iliyo kila njia iliyotumika, tunaomba rehema Bwana kwa jina la Yesu, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Baba, Mungu wa uweza, Mfalme wa amani, Mungu mwaminifu, tunaomba rehema zako kwa jina la Yesu, tunaomba rehema Bwana kwa jina la Yesu,
pray. Omba. Omba.
Have mercy on your people.
tunaomba rehema Mungu wa uweza, Mfalme wa amani, Mungu mwaminifu,
Have mercy on my family. Show mercy, Lord. Show mercy, Lord.
Pray.
Mercy and grace. Omba.
Baba wa uweza, Mungu uliye mkuu, Mungu uliye mwaminifu, tunaomba rehema Bwana kwa jina la Tunakataa kila laana, tunakataa kila matatizo, tunakataa kila mabaya yaliyofanyika kwenye familia zetu, roho za matambiko,
You are full of mercy and grace, Lord. You are full of mercy and grace, Lord. Show mercy to my family. Show mercy, Lord. Show mercy, Lord. Family and my wife, and my family members, and my brothers, and my sisters. Have mercy on them, Father. In case they open doors, Father, for the wicked ones to enter and bring curse, Lord.
kwa jina la Yesu tunakataa, tunaomba Bwana kila maneno yaliyotamkwa mabaya Bwana kwa wazazi wetu, kwa ndugu zetu,
I'm asking for your mercy, Lord. Maybe I did something, Father, unknowingly. We have brought curse
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema, Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya familia.
Say, Father, in the name of Jesus. Thank you for the family.
Tunasimama kinyume na kila kambi za maadui, madhabahu za laana na kila kiumbe kilichotumwa na kila kiumbe cha giza kinachotumika, kiumbe cha angani, ardhini au majini, tunaviteketeza kwa jina la Yesu.
We stand against all the camp of the enemy, the altars of curse, and all the creatures all the creatures of darkness which are used against my family, from the air or from the land. Destroy them in the name of Jesus.
Tunavunja kila laana, tunavunja kila laana kwenye familia, kwenye nyumba yetu, kila mikono ya laana, kila miti ya laana, kila pando la laana tunalilaani likauke.
We break every curse. We break every curse in the family, in our family. All all seeds of curse, all plants of curse. We curse it to be dried up.
Kila jiwe la laana tunalipindua kwa jina la Yesu.
All stones of We bring them down and cast them down.
Bomoa, angusha kila madhabahu za laana,
Casting down every altar of all things of curse.
kila vitu vya laana pindua, pindua viti vya laana, pindua viti vya laana kwenye familia,
Cancel them and destroy all things of curse.
pindua viti vya laana kwenye familia.
Flip all things of curse in your family.
Miti za laana, mawe ya laana, kila pando la
Turn up them turn them up down, upside down. In the name of Jesus. Father, we turn over
Katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu tunaliharibu kwa jina la Yesu.
all things of darkness. We flip them. All things of darkness.
Kila pando, pando la giza, pando la kipepo, pando la kichawi, kwa jina la Yesu tunabomoa, tunalipindua kwa jina la Yesu.
We flip them. All plans of darkness. All stones of darkness. All plans of darkness. All things of darkness. We flip them.
Kila kilichopandwa kwenye
We turn them over.
familia zetu, Tunateketeza kila madhabahu za giza,
We turn them over. In the mighty name of Jesus. We turn them over. They don't have power. They don't have power.
Omba, omba, omba.
Pray, pray, pray.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Say, Father, in the name of Jesus.
Asante kwa ajili ya familia yetu.
Thank you for my family.
Tunaomba baraka juu ya familia.
We ask for blessing of our family.
Naombea baraka kwenye familia yako.
We pray, Father, for blessing.
Tupe macho ya kuona, tupe njia za kufanya.
Give us eyes to see. Give us ways to do.
Tunaomba baraka kwenye familia, baraka kwa watoto wetu, baraka kwa familia zetu.
We ask blessing on our family. Blessing to our children. Blessing to our family.
Omba baraka za Mungu.
Ask, pray for blessing of the Lord.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunaomba baraka kwenye nyumba zetu, baraka kwenye familia, baraka kwenye uzao, baraka kwa watoto wetu, katika jina la Yesu. Nyumba zetu zifunikwe na nguvu zako Bwana, baraka za Mungu ziwe juu ya nyumba zetu, ziwe juu ya familia zetu. Tunaomba baraka za Mungu, baraka zako Bwana ziwe juu ya nyumba zetu, ziwe juu ya familia yetu. Bariki uzao wetu, bariki watoto, bariki familia katika jina la Yesu. Watoto wetu wabarikiwe, nyumba zetu zibarikiwe, familia zetu zibarikiwe,
All kind of curses. In the name of Jesus. They don't have power over us. They don't have power over us. In the mighty name of Jesus. We bring them down. We bring them down. In the name of Jesus. Lebo Saikayaba. Ripa Sendelebelebe. Rekayaba Saika. Rikayaba Sendelebo. Opa Saikayaba Laba. Rekelebelebelebe. Rima Saikayabo. Repa Saikayaba. Rikayamasende. Rekayaba.
Watoto wabarikiwe
In the mighty name of Jesus, we bring them down. They don't have power. They have
Zate kwa baraka zako, zate kwa wema wako, zate kwa nguvu zako, zate kwa nyumba zetu.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema Baba, imeandikwa,
Say, Father,
Imeandikwa,
utaileta roho ya Eliya
you bring the spirit of Elijah
ili kugeuza mioyo ya watoto kuelekea baba zao,
so as to convert the hearts of children toward their fathers,
mioyo ya wababa kuelekea watoto wao,
the hearts of the father toward their children, so that you not smite the world with curse.
ili usije ukaipiga dunia kwa laana. Tunaomba hiyo roho Baba kwenye familia zetu, mioyo ya watoto ielekee wazazi wao, baba zao, na mioyo ya wazazi kuelekea watoto wao, ili laana isiingie kwenye familia.
We ask that spirit, Lord, in our families, the hearts of children to be converted towards their fathers. And we pray for the fathers their children so that they
Omba hiyo roho ya Eliya Bwana iachilie.
Ask for that spirit of Elijah to be released in the family. In the name of Jesus. Father, may you release the spirit of Elisha in people's families, in people's families, so that you not smite the world with a curse, so that you not smite the family with a curse. In the name of Jesus, release that spirit of Elijah, Father, so that the heart of children will be converted toward their parents, and the hearts of parents will be converted toward the children. They will say, release that spirit. Release that spirit. Say, Father,
Asante kwa baraka.
Asante kwa baraka.
Tunaombea maombi 12.
Tunaombea maombi 12.
Tunaomba mtendee kila mmoja, mjibu kila mwanaume,
Tunaomba mtendee kila mmoja.
Answer to every man.
ijibu kila familia.
Answer to every
Kila familia.
Maombi 12.
Maombi 12.
Tunaleta ombi la kwanza, tunaleta ombi la pili,
We bring the first prayer.
Tunaleta ombi la pili, la tatu na la nne,
la tatu na la nne, tunaleta ombi la tano, la sita na la saba,
We bring the fifth prayer.
la sita na la saba,
tunaleta ombi la nane na la tisa, tunaleta ombi la 10, la 11 na 12.
The eighth and ninth prayer. We bring the 10th prayer. 11, 12 prayer.
Mtendee kila mwanaume, itendee kila familia, katika jina la Yesu.
Do to every man. Do to every family. In the name of Jesus.
Paza sauti, omba maombi 12.
Lift up your voice for 12 prayers.
Tunakuja mbele zako Bwana, tunainua maombi 12.
Bring your Lord
Tunaomba Baba kila mmoja, tendee kila mwanaume, tendee kila mwanamke, tendee kila kijana, tendee kila baba aliyeinua maombi yake 12, Baba akajibiwe, aliyeandika kwa habari ya afya, Bwana akajibiwe, aliyeandika kwa habari ya kazi akajibiwe, kwa habari ya biashara, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya uzao, kwa habari ya kuvuka mipaka, kwa habari ya ndoa, kila eneo Bwana akajibiwe, akatendewe na nguvu zako, akatendewe na nguvu
To every man.
In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Do to your people, Lord.
Bosa kata.
In the name of Jesus. Do to everyone. May your people have testimony. May your people have something to testify. In the name of Jesus. May your people have
Baba,
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema Baba asante.
Say, Father, thank you.
Tunaamini imekuwa katika jina la Yesu.
We believe that it has come to pass. In the name of Jesus.
Kila mmoja shika maji,
Everybody hold water.
shika maji,
Hold water.
shika maji.
Hold water.
Kila mmoja inua juu maji yako.
Everyone, lift up your water.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji haya.
Father, I give you thanks for the water.
Nayaweka wakfu yawe maji ya upako, yasiwe maji ya kawaida.
I dedicate them to be anointed water, not be normal water.
Chukua maji yoyote.
Lift, take any water.
Kinachofanya kazi sio aina ya maji,
What works here is not type of water, it's an anointing.
ni upako. Kwa chukua hata kwenye ndoo ya wapi.
So take that water from the bucket everywhere.
Inua juu, inua Inua juu, inua juu maji, inua juu.
Yes, lift up your water. Lift up. Lift up water. Lift up.
Hata kama huku hauna yanayotoka kwenye huduma.
Even if you don't have water that comes from the ministry, take any kind of water.
Chukua maji yoyote. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji haya.
Father, I give you thanks for the water.
Nayaweka wakfu yakatumike na nguvu zako at the point of contact.
I dedicate them to be used with your power as a point of contact.
Maji, pokea upako, katumike na uwezo na nguvu za Mungu at the point of contact, kuteketeza kila uchawi, kusambaratisha na kuharibu kila mazingaombwe, kuteketeza madhabahu za giza, Chochote cha kichawi kikateketea.
Water, receive anointing to be used with the mighty and power of God as a point of contact to destroy all witchcraft, to scatter all kind of magician, to scatter and destroy all spirit of darkness, all kind of darkness to be destroyed, all things that destroy this family to be destroyed, all kind of darkness, witchcraft should be destroyed, and which is on top should come down, and which is on the buried should be vomited.
Chochote kilicho adui wa familia kikateketea, cha giza, chochote cha kichawi, chochote cha uganga kisambaratike, kilicho juu kianguke chini, kilichozikwa chini kitapikwe, kilichojificha kiwekwe wazi, chopote kilipo kiteketezwe.
What is hidden should be portrayed. Anything should be destroyed.
Maji, pokea upako in Jesus name.
Water, receive anointing. Kwa jina la Yesu.
Haya, chukua hayo maji, anza kuzunguka kwenye nyumba yako, Rusha kwenye kila chumba.
Now take that water, start going around in that house. Throw that water every room, under the under the places.
Nyunyiza hata chini ya uvungu, achilia upako kwenye madirisha, achilia upako kwenye milango, Tangaza na achilia upako.
Release the anointing release the anointing in the windows, doors. Declare that you are releasing anointing of operation, anointing of operation, anointing of blessing, anointing of blessing.
Upako wa operation, upako wa operation, upako wa baraka, upako wa operation, laana toweka, majeshi giza toweka, achilia, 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 achilia upako, achilia upako kila mahali, kila kona, Achilia upako.
Curse disappear. Armies of darkness disappear. Release, release, release. Release anointing. Release anointing. Everywhere. Every corner. In the name of Jesus.
Achilia upako, achilia upako, fire, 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 fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, in Jesus name.
Release anointing. Release anointing. Moto, moto, moto. Moto, moto, moto. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu.
Bila kuchelewa, rudi kwenye TV yako au kwenye runinga yako, kwenye redio yako au popote pale ulipo,
Without further ado, go back to your TV or to your radio or wherever you are.
rudi pale,
Go back to that place.
Elekeza simu yako kwenye TV na kwenye redio
Direct your phone, your TV and radio or anywhere.
au kwenye popote pale. Baba, ninabariki hizo simu, zitakuwa baraka.
Father, I bless those phones. Will be blessing.
Kuanzia sasa simu yako itakuwa baraka, zikawe baraka kuleta watu sahihi, habari njema, taarifa za baraka.
From now on, your phone will be a blessing. Will become a blessing to bring direct, correct people, good tidings, news of blessing.
Hautaleta taarifa mbaya.
They will not be bad tidings.
Simu na kubariki, uwe simu ya baraka, hautaleta uharibifu, utaleta mafanikio.
Phone, I bless you. Become a phone of blessing. You never bring destruction. You bring Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Inua simu yako juu tena.
Lift up your phone once again.
Nataka nikubariki kwa habari ya maisha yako kiuchumi.
I want to bless you concerning your life financially.
Mwamini Mungu katika utoaji.
Believe God in giving.
Mwamini Mungu katika utoaji.
Believe God in offering.
Jiunganishe na madhabahu ya Mungu popote pale ulipo.
Connect yourself with the altar of God. Wherever you are.
Mungu anataka moyo wako ujue siri ya utoaji.
God wants your heart to know the secret of giving offering.
Ibrahim alikuwa mkuu sababu Mungu alimpa siri ya utoaji.
Abraham, he was great because God gave him the secret of offering.
Mama mjane, madeni yaliisha siku moja kwa sababu Elisha alimpa siri ya kumwaga mafuta kwenye chombo.
The widow, the debts ended in one day because Elisha gave her a secret of releasing oil in the vessel.
Mama mjane, njaa ilikwisha
That widow, the hunger ended, finished For all the years, there was no rain, but the food was abundant in her house because the secret of giving offering.
kwa miaka yote Mvua hakuna, lakini chakula kiko nyumbani mwake. Ni siri ya utoaji. Mwanamke aliyekuwa hajapata mtoto mpaka amekuwa mzee,
Woman who didn't get a child until she became old, she built a house for Elisha.
akamjengea Elisha nyumba kwamba ukipita hapa lala hapa.
That's once you pass here, sleep in this house, eat and drink.
Ule, unywe. Elisha akasema siwezi kunyamaza, lazima nimbariki huyu mama.
Elisha said, I cannot stay quiet. I should bless this woman.
Mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto.
Next year by this time, you have a child.
Ni siri ya utoaji.
It's the secret of giving.
Inua simu yako nikuombee.
Lift up your voice.
Baba, ninabariki watoto wako hawa, ninabariki nyota zao kwa jina la Yesu Kristo.
Father, bless your children. I bless their stars. In the name of Jesus Christ.
Unapokwenda kutoa mbegu ya Injili, shukurani, sadaka, dhabihu, ninambariki mtu huyu, ninaibariki familia hii, kamwe hawatakuwa chini, wala hawatapungukiwa, wala hawatakuwa na njaa, hawataishiwa chakula kimaisha, wataongezeka na kuzidishwa.
Where you're going to give the seed of gospel or thanksgiving, or any offering, I bless this person. I bless this family. They will never be down. They will never lack. They will never hunger. They will never lack food. In life, they will increase and be multiplied.
Nyota zenu zikang'aa, nyota zenu zikang'aa.
Their star will shine. Your star are going to shine.
Naachilia jeshi la baraka, naachilia kibali.
I release the army of blessing. I release favor.
Unapotoka na unapoingia, nyota yako itang'aa.
Once you leave, once you end where you enter, your star will shine.
Wanaoinuka kinyume chako wataanguka hata bila wewe kuwaona, na wengine utawaona wazi wazi.
Those who are coming against you, they will fall without even seeing them. And those others will see them openly.
Utafanikiwa mbele yao, Utastawi mbele yao.
You will prosper before their eyes. You will flourish before their eyes.
Ninabariki maisha yako kiuchumi, kibiashara, kazi, miradi, mafanikio.
I bless your life financially, in business, in jobs, in projects, in prosperity.
Pokea kibali na nyota zenu zikang'ae.
Receive favor. May your star shine.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, you are blessed.
Umebarikiwa, ukaongezeke na ukazidishwe, ukazidiwe na wateja.
Go and increase and be multiplied. May you be overwhelmed with customers.
Pokea baraka za kuongezwa vyeo.
Receive the promotion, blessing of promotion.
Pokea connection ya kuteuliwa.
Receive connection of being promoted and named.
Pokea nafasi ambayo hukuitegemea.
Receive the position that you never expected.
Pokea double favor.
Receive kibali mara mbili.
Nimekupa kibali kwa jina la Yesu.
I give you favor in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Anza kutuma sasa kupitia nambari zilizo kwenye screen.
Start sending your offering through those phone numbers on the screen.
Kesho ibada inaendelea ya operation ya baraka.
Tomorrow the service continues of operation of blessing.
Kesho nimetoa ofa ya upako wa kuvuka mipaka.
Tomorrow I gave an offer of anointing of crossing borders.
Kuanzia saa 8 watu wanaanza kuingia.
From 2 p.m. people started entering the place.
Moto utawaka, ni moto wa baraka kwako.
The fire will ascend here. The fire of blessing to you.
Karibu, anza kumtolea Mungu.
Welcome. Start giving your offering to God.
Tuma, tuma moja kwa moja, tuma moja kwa moja kupitia namba hizo, na inafika moja kwa moja.
Send direct to this. Send direct to these numbers. And they get straight to us.
Pokea double favor, pokea double favor, pokea double favor.
Receive kibali mara mbili. Receive kibali mara mbili. Receive kibali mara mbili.
Anza kutuma, anza kutuma, anza kutuma, anza kutuma, anza kutuma kwa jina la Yesu Kristo.
Start sending your offering. Start sending your offering. Start sending your offering. Start sending your offering. In the name of Jesus Christ.
Na iwe nuru kwenye maisha yako, na iwe nuru kwenye familia yako, na iwe nuru kwenye uchumi wako.
May there be light to your life. May there be light to your family. May there be light to your finance.
Pokea double favor.
Receive kibali mara mbili.
Anza kusikia hizo namba uliye kwenye redio, Tuma moja kwa moja.
Start hearing those numbers in the radio. Send them straight.
Mtangazaji anataja moja baada ya nyingine.
The reporter will mention one by another.
Na mtazamaji na msikilizaji kule ulipo ukiwa unasikiliza matangazo haya ya moja kwa moja kupitia Operation Komboa Familia, na wakati mzuri huu wa matoleo, nambari hiyo andika kwa makini na umtolee Mungu wako sadaka katika majira haya ya Operation Komboa Familia. Kamata kambi za Washami, na moja kwa moja nambari ni 0754 320 084, 0718 320 084. Hiyo ni Mixx by Yas na jina ni Boniface Mwamposa. Katika Airtel ni 0686 593060. Nambari ya pili ya Airtel ni 0784 390053 na zote jina ni Boniface Mwamposa. Katika mtandao wa Halotel ni 0627 68 17 86. Amen. Naam, mtazamaji, pengine nairudie tena nambari hizi za sadaka. Mtandao ni Vodacom na nambari hii ya Vodacom ni 0754 32 00 84. Mtandao wa Mixx by Yas ni 0718 32 00 84 na jina ni Boniface Mwamposa. Narudia tena nambari ya Mixx by Yas ni 0718 32 00 84. Katika mtandao wa Airtel namba ni mbili. Nambari ya kwanza ni 0686 59 30 60. Nambari ya pili ni 0784 39 00 53 na jina zote zitatokea ni Boniface Mwamposa. Halotel ni 0627 68 17 86. Nairudia 0627 68 17 86. Mtandao wa Vodacom katika lipa namba ni 51977040. Nairudia lipa namba Vodacom 51977040 na jina ni Partners Arise and Shine. Katika lipa namba ya Mixx by Yas 18899216 na jina ni Boniface Mwamposa. Lipa namba ya Halotel ni 23041086. Nairudia 23041086 na jina ni Boniface Godwin Mwamposa, na hiyo ni lipa namba ya Halotel. Na wale walioko nchini Kenya, moja kwa moja nambari hii ni Safaricom Kenya ya kwanza, alama jumlisha 254 714 111 186 na jina ni Boniface Mwamposa. Nambari ya pili alama jumlisha 254 746 777 555 ni nambari hiyo ya Kenya. Lakini Msumbiji alama jumlisha 258 874 288 519. Hiyo ni Emola na jina ni Mwamposa Boniface Godwin. Burundi hii nayo ni Econet ambapo huanza alama jumlisha 257 766 691 08 na jina Arise and Shine. Uganda alama jumlisha 256 768 370 454. Jina ni Boniface Mwamposa na hiyo ni MTN. Zimbabwe alama jumlisha 263 788 620 493 na hiyo ni Econet na jina ni Boniface Mwamposa Godwin. Kule ulipo mtu wa Mungu ambaye ulikuwa nasi live kupitia Arise and Shine TV, mitandao yote ya kijamii na redio zetu zote za baraka, nambari za sadaka ambazo tumekutajia mtu wa Mungu, basi shiriki kwa matoleo hayo na itafanyika kuwa baraka zaidi. Kumbuka marudio ya kipindi hiki cha Operation Komboa Familia yasikupite. Ungana nasi kupitia vyombo vyetu vya habari, lakini pia kumbuka kesho nayo tena ni siku, kongamano kubwa kabisa, upako wa kuvuka mipaka. Kesho mpako mafuta ametangaza tena ofa kwa wale wote ambao walikosa siku ya Jumapili, basi kesho usikose. Na kumbuka awamu ni mbili, kesho Jumanne. Ukikosa awamu ya kwanza, basi ya pili ufike pasipo kukosa.
Na OPERATION KOMBOA FAMILIA pia itakuwa live hapa hapa kutokea madhabahuni. Mungu abariki sana, niwatakie maandalizi mema. Langu jina Halima Kiure, nilikuletea matangazo haya nikishirikiana na jopo zima la Arise and Shine Media. Alamsik.